Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Tunao wanawake wengi wanaojiuza, asilimia kubwa ni waathirika. Hivi tunawajua waume zetu wamesalimika kweli? Hawajasalimika. Sasa sisi kama polisi wanawake tunayo nafasi ya kuwabadilisha wale wanawake wanaojiuza. Tuanze kwanza na kuwakamata. Wazi. Tukiwakamata tutawapa elimu. Tukiwapa elimu tutawatengenezea mkakati wa maisha mbadala tofauti na ile biashara wanaofanya nini? Wanaoifanya. Na mwisho wa siku sisi kama polisi wanawake mkoa wa Mwanza tutaleta impact ndani ya jeshi.
Mimi kwa jina naitwa ASP Joyce Gema Kotecha, RTO mkoa wa Mwanza, na tumeweka maazimio askari wa kike mkoa wa Mwanza, tutajitahidi kutoa elimu kwenye mkoa mzima pamoja na kusimamia vitendo vyote vinavyotolewa vya ukatili. Na ukatili huu ni pamoja na watoto na wakina mama, lakini kuna wanaume wengine nao wanafanyiwa ukatili na wamekuwa wakijitokeza. Tabia ya wanaume wanaona aibu. Mtu anafanyiwa vitendo vya ukatili, anapigwa, ananyanyaswa, anafanyiwa vitendo vya ukatili. Wengine wameoa wanawake wababe wanaowazidi nguvu, basi inakuwa ni shida. Lakini tatizo kubwa ni wanaume kuona aibu kutoa taarifa. Wasione aibu, kwa hayo mambo ni ya kawaida katika mambo ya familia. Watoe taarifa vituo vya polisi, tuna madawati tumeandaa pale. Taarifa hizo zitasikilizwa kwa siri na zinaendelea kusikilizwa. Tumeshaanza siku nyingi kwa siri, na tunachukua hatua kwa pale inaposhindikana, na wanapata mafanikio. Wengi wamepata mafanikio makubwa sana, na tunawaasa kabisa wale wote wanaotenda vitendo vya ukatili, unyanyasaji, wakina mama, watoto, hata wanaume katika unyanyasaji, waache mara moja. Kwa kweli tutafuatilia. Yaani unakuta paka mambo juu ya mambo, wanaume kwa wanaume. Sasa hii haipendezi. Tumejitoa kwa hali moja kuhakikisha hivi vitendo vya ukatili tunakwenda navyo. Tuko wengi sana. Machangudoa nao wachukue tahadhari. Machangudoa nao hawatasalimika, kwa sababu asilimia kubwa tunayoiona katika Machangudoa ni shida, ni tabu, na kulingana na hali na mambo ya maradhi na hali ya sasa hivi, Machangudoa wajihusishe. Kuna NGO mbalimbali zinatoa mikopo, wanafanya biashara mbalimbali. Waachane na hii tabia. Katika mkakati wa kukomesha hivi vitendo, lazima waingie kwenye target, lazima waingie kwenye target. Na hawa ni ndugu zetu, tunaeleza mapema waachane na hayo mambo. Tumeazimia haya mambo. Tunawasihi wote wenye tabia hizo waache mara moja, waheshimu familia zao. Sema wanawake polisi, basi ndio sisi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.